Poa, namshukuru Mungu.
Ijumaa leo eh?
Yes, Ijumaa karimu.
Ona bwana.
Umekumbuka kwetu.
Umependeza. Mm?
Shukran.
Ndio.
Tupo hapa kupitishana kwenye, of course, Kilimanjaro Stars tumeumaliza mwendo kwenye michuano ya Mapinduzi Cup.
Yes, kujua ambayo yamejiri. Tumetolewa rasmi sasa.
Mchezo umebaki leo, ambapo leo ni timu ya taifa ya Kenya dhidi ya timu ya taifa ya Zanzibar Heroes. Tafsiri yake ni kwamba sisi tena hatupo, kwa maana fainali ni Jumatatu kati ya namba 1 na namba 2. Hao ndio watakwenda kucheza fainali. Kwa hiyo tumeweka historia ya kuwa timu ambayo imeshiriki michuano ya Mapinduzi Cup pasina kupata goli lolote kwa msimu huu 2025.
Kama ikitokea na leo lakini.
Si tayari
Sisi tumecheza jana.
Ala. Hivi kumbe jana imekuwaje?
Sisi tumecheza jana. Tumepigwa 2-0.
Michezo mitatu. Michezo mitatu. Wa kwanza tumegongwa moja.
Katika 1, 2,
Wa pili tukagongwa mbili, wa tatu tumegongwa mbili tena.
2, yes. Kwa hiyo tumemaliza michezo mitatu pasina kuandika goli lolote.
Kilimanjaro hao.
Yes. Kilimanjaro Stars chini ya Ahmad Ali, kocha mkuu wa JKT Tanzania.
Kwa hebu tuhoji kwa nini tunaitwa Kilimanjaro?
Si tunatokea bara.
Ndiyo, tafuta jina lingine.
Kwamba Kilimanjaro ndio imesababisha
No. Ile kule iko vizuri, unajua.
Zanzibar Heroes.
No, mlima Kilimanjaro na nani yake.
Okay. Kwamba hatujalitendea haki jina.
Jitenda haki kabisa.
Okay. Kwa hiyo
wanacheza. Kwa hiyo fainali ni Jumatatu.
tunasubiri kuona, yes, matokeo ya timu ya taifa ya Kenya dhidi ya Zanzibar Heroes, mchezo ambao utachezwa leo. Kwa hiyo baada ya matokeo ya hapo tutajua nani namba 2, kwa maana yes, jana tumepoteza idadi ya magoli 2-0.
Hatujafunga hata moja.
Yes, hatujafunga.
Na hatuna alama hata moja.
Tuipate wapi kama hatujafunga hata moja? Hatuna alama yoyote, kwa hiyo tumekubali magoli 5 katika michezo mitatu. Ni Zanzibar Heroes pekee ndio alitufunga goli 1, lakini Burkina Faso magoli 2 jana, lakini pia timu ya taifa ya Kenya magoli 2 jana. Yes.
Hivi Mapinduzi ni tarehe Januari 12,
Ni 12, yes.
Ndio.
lakini mechi inachezwa Jumatatu baada ya Mapinduzi.
Finali ni Jumatatu. Yes.
Okay.
Yes, kwa hiyo finali itakuwa ni Jumatatu kati ya timu namba 1 na timu namba 2. Tutakwenda kushuhudia hapo. Kwa hiyo hatuna chetu, tujipange kwa 2026. Lakini pia tujipange kwa ajili ya michuano ya CHAN ambayo itaanza tarehe 1 Februari mwaka huu wa 2025. Mbali na hilo, tumeona kikosi cha Azam FC wamemtambulisha Landry Zouzou akitokea pale kwenye klabu ya Afadi ya Ivory Coast. Ana umri wa miaka 23 na anahudumu kucheza beki wa kati na beki wa kushoto pia. Ameweza kusaini mkataba wa miaka 4 kuhudumu kwenye kikosi cha wanarambaramba Azam FC mpaka 2028.
Ndio.
Lakini Pamba Jiji, wazee wa TP Lindanda pia wamefanya utambulisho wa kiungo mshambuliaji wa timu ya taifa ya Burundi pamoja na nahodha wa Bandari FC ya nchini Kenya. Anaitwa Shasir. Yes, amejiunga na klabu ya Pamba Jiji katika dirisha dogo la usajili akitokea Bandari FC ya Kenya, akiwa ni nahodha na mchezaji tegemezi wa timu, akiwa anahudumu kwa zaidi ya miaka 5 katika kikosi cha timu ya taifa ya Burundi.
Ndio.
Yes, kwa hiyo sasa hivi rasmi yupo pale kwa Pamba Jiji, timu ambayo bado pia kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ipo mbali, ipo nafasi ya 13 kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Inajitafuta huko.
Kwa hiyo msimu huu
Hivi hao walipanda msimu wana hatari pia.
Pamba Jiji na Ken Gold, yes, wamepanda msimu huu. Kwa mpaka sasa michezo ambayo wamecheza bado wapo kwenye danger. Tafsiri yake ni kwamba ikitokea chochote kile kwamba ligi kuu ya NBC imetamatika sasa hivi, ni kwamba Pamba Jiji atacheza ye playoff, lakini Ken Gold atakuwa ameumaliza mwendo. Kwa hiyo yes, tusubiri tuone haya maingizo ambayo yameingia kwenye hivi vikosi viwili kati ya Pamba Jiji na Ken Gold, tuone wataongeza nguvu kiasi gani kuhakikisha kwamba basi wanaondoka huko kwenye nafasi za playoff, kushuka daraja, kama watabaki kwenye nafasi ambazo walau watapata kujitetea kushiriki tena Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu unaofuata.
Moja kwa moja.
Lakini nje ya mipaka ya Tanzania, usiku wa jana pale nchini Spain tumeshuhudia klabu ya Real Madrid ikimfuata Barcelona kwenye fainali ya Super Cup baada ya kupata ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya timu ya Mallorca. Kwa hiyo fainali atakutana Barcelona dhidi ya Real Madrid. What a final.
Hasimu hao.
Yes, tunasubiri kuona itakuwa fainali ya namna gani.
Bonge moja la fainali.
Ukisikia Madrid na Barcelona kipi kinakujia akilini? Sio zile nne.
Of course zinakuja.
Yes, kwa hiyo tunasubiri kuona ni kipi ambacho kitajiri. Kwa hiyo kwa uchache kati ya mengi hayo ndio ambayo tumeandaa kwenye Morning Score ya tarehe 10 Januari 2020, Januari 2000.